Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, popote pale ulipo ulimwenguni, karibu. Na hapa tulipo ni eneo la baharini, kipindi tumekuja kukifanyia hapa kama ada ilivyo. Hiki ni kipindi chetu kama ilivyo ambacho cha nje tunakinasibisha na Tibbil Qulub, ambapo tunakuletea kuhusiana na tiba sahihi, tiba za kisheria, tiba za kisuna. Wakuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh Albarawi, kijana wa Tamama. Lakini siko peke yangu, bali kama ada ilivyo naye gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhiya, kijana ambaye ameanza harakati toka akiwa na umri wa miaka 6. Bila shaka ana maarifa, ana ujuzi ya fani min alfunun katika masala ya tiba na hususan kwenye masala haya ya majini ambayo tutakwenda nayo leo. Sheikh, falyatafadhal mashkuran maajura.
Asante sana, barakallahu fik bwana wa tamaman.
Tayib wa tamaman, naam, ahlan,
Naam. Kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala anayestahiki kushukuriwa.
naam, ndio,
Sisi hatuna ujanja, hatuna hila, hatuna pa kuhemea, isipokuwa kila kitu chetu kinamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala.
naam, hakika taala, naam, hakika,
Pia tumtakie rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye amepambana kwa jitihada kubwa sana mpaka leo Uislamu na dini imetufikia sisi.
sallallahu alaihi wasallam, naam, ndio,
Alhamdulillahi rabbil alamin.
naam,
Tumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia, thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin, amma ba'd.
sallallahu tayib, naam, ndio,
Amma ndugu zangu, siku nyingi kidogo tumesimama kufanya vipindi vyetu vya tibil qulubi, yani tiba ya moyo.
hakika kabisa, ndio,
Na moyo wa binadamu unakufa
naam, tayib, hakika, namna gani?
kama yasda'u alhadid.
Ndio,
Anasema Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, innal qulubu latasda, hakika moyo wa binadamu unafanya kutu, kama yasda'u alhadid, kama kinavyofanya kutu chuma.
Allahumma salli sallim alayhi, tayib, ndio, naam,
Chuma kikikaa muda mrefu kinafanya kutu na kinaweza kikakatika.
tayib,
Lakini moyo wa binadamu unasafishwa na nini? Ikiwa chuma kinasafishwa na msasa, tena saa nyingine upatikane msasa uliokuwa genuine parts kutoka China, kutoka Japan, kutoka wapi.
naam, uliokuwa ndio, tayib, hakika,
Lakini moyo wa binadamu unasafishika kwa vitu viwili: dhikrullah, kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa tilawatul Quran, na kuisoma sana Quran.
Vipi hivyo? Naam, tayib, naam, naam, tayib, ndio, naam,
Akasema ala bidhikrillahi tatma'inna alqulub, kwa kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi moyo wa binadamu utapata utulivu, utapata kutulizana.
tayib, utulivu, naam, hakika kabisa, naam, namna gani?
Naam. Sasa hata hizi sehemu ambazo leo tumetembelea za baharini zinatuliza moyo.
Ndio, namna gani?
Nafahamu.
Naam, tayib,
Kwa sababu bahari ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba, ni maji ambayo Allah kasema qul law kana albahru midadan likalimati rabbi, na aya nyingi ndani ya Qur'ani kuhusu maji.
tayib, ndio,
Na maji yako ya aina nyingi, kuna maji ya bahari, kuna maji ya mito, kuna maji ya kisima, kuna maji ya pango, kuna maji ya umande, kuna kila maji.
naam, ndio, tayib, naam, tayib,
Na Allah kajalia kila kwenye maji kaweka askari wake maalum, naam, walinzi maalum, wasimamizi maalum wa yale maji.
ala, tayib, ha, ndio, pazuri hapo, ndio, naam, naam,
Mathalan, maji ya bahari yana mahudami wake maalum ambao wako wanasimamia bahari hiyo.
tayib,
Maji ya umande yana watu wake maalum ya viumbe vyake, na maji yote, hata maji ya kisima, maji ya pango, maji ya wapi, yote.
naam, tayib, ndio, naam, tayib,
Na Mungu akasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, Mungu amejalia kutokana na haya maji basi kila kitu kinapata uhai.
ndio, tayib, naam,
Umenelewa eh? Maji ni uhai, Waswahili wanasema, lakini Qur'ani inasema maji ni uhai.
hakika ni uhai, naam, ndio,
Kwa hiyo leo tumekuja bahari ya Fumba huku mwisho kabisa kuja kuzungumza masala mbalimbali ambayo yatawasaidia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yatawasaidia wale ambao wenye matatizo mbalimbali ambayo hawajui asbabu ya matatizo yao ni kitu gani, lakini leo watapata ufumbuzi kutokana na mada ambayo tutaizungumza kuhusu athari za majini katika maisha yetu binadamu.
naam, naam, sallallahu alaihi wasallam, tayib, naam,
Naam.
tayib, naam. Asante sana kuhusu athari za majini katika maisha yetu wanadamu. Twende kidogo mapumziko, tukirudi tutaianza mada inshallah. Taban shekhe, kama tulivyosema kwamba tutaangazia katika masala ya majini. Sasa tutizame vipi kuhusiana na jini kuweza kuvunja ndoa, vipi katika hili?
Naam. Ama katika suala hili la uwezo wa jini wa kuivunja ndoa ya wanadamu, hili jambo limetajwa ndani ya Qur'an.
Naam, ndio, naam, naam, namna gani?
Mwenyezi Mungu anasema wama kafara Suleiman walakinna ash-shayatina kafaru Yuallimuna an-nasa sihra wama unzila ala almalakaini bibabila haruta wa maruta wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi.
Tayib, Tayyib. Naam. Tayyib. Naam. Tayyib.
Umeona majini waliokufuru, manake majini ni jina la jumla, wako wema, wako wabaya.
Aha, ndio hapo. Aha. Ndio. Naam, hakika.
Kama binadamu ni jina la jumla, kuna binadamu wema na kuna binadamu wabaya.
Ndio. Wabaya. Hakika.
Kuna wanadamu asi anaitwa huyu, akionekana tu anajua huyu mlevi, huyu mshirikina, huyu muasharati, huyu kwa mademu huyo, huyu kwa vitu fulani, yani kila mtu.
Ndio. Hakika. Tayyib. Ndio, ndio.
Na kuna wengine huyu msalihina, huyu shekhe, huyu darweshi, huyu kadha.
Naam. Hakika.
Umeelewa eh?
Ndio.
Sasa wako binadamu wema na kuna binadamu wabaya, lakini wote ni wanadamu.
Ndio.
Na balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, binadamu anajijua mie mwema au mbaya, hata kama atajifanya kama sio yeye, lakini anajifahamu vizuri.
Tayyib. Au mbaya, naam. Ndio, ndio. Hakika.
Na majini hal kadhalika, kuna majini wema na kuna majini wabaya.
Naam. Wabaya. Tayyib.
Majini wakiwa wema wanaitwa ruhania.
Naam.
Maruhani hawa si majini wabaya, na wala hawana shida na wanadamu, wala hawawadhuru wanadamu.
Ndio. Naam. Ndio.
Wao wanafanya ibada zao, wanajua lengo la kuumba binadamu na majini, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ni ibada tu.
Hakika. Naam. Tayyib.
Lakini wako majini wabaya, maifriti minal jinni, wakiwemo masubiani, wakiwemo ifriti minal jinni, wakiwemo majini wengine majina mbalimbali yako, Ndamarfali, Ndamanosi, sijui Babana, sijui hao wanaojiita Kibuki, majini wengine hawa majini ambao wabaya sana ambao wanajiita majini ya kichawi.
Ndio, namna gani? Naam. Ndio. Tayyib. Tofauti tofauti, ndio. Aiwa. Tayyib. Naam. Ndio.
Umenifahamu eh?
Hakika.
Majini ya kichawi.
Ya kichawi. Ehe.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Yaani ubaya wao mpaka wanapewa majina kwamba hawa ni majini wa kichawi, marubamba na wengine.
Naam. Ndio.
Sasa hawa wote ni maumu subian na ni majini wabaya kweli.
Subhanallah, ndio. Naam.
Hata majini mahaba ambao wanatoka kwenye hii bahari ni majini wabaya kweli kweli, ni katika ukoo wa Ummu Subiani.
Ndio, namna gani? Naam. Ndio. Tayyib.
Ummu Subiani wamegawanyika katika makundi mengi sana, lakini wanaleta madhara kwa binadamu.
Naam, vipi? Naam. Tayyib.
Muuliza swali, vipi majini wanaweza wakaleta wakavunja ndoa?
Ndio. Ukavunja ndoa. Ndio.
Majini wanavunja ndoa kwa sababu ndoa ni ibada.
Tayyib, namna gani?
Ndoa ni ibada.
Ni ibada.
Ile mtu tu kwenda kufunga ndoa, basi kafanya ibada kubwa sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda sana.
Ndio. Naam. Hakika. Tayyib.
Hata Mtume asema an-nikahu min sunnati faman ra'iba an sunnati falaysa minni.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Tayyib. Hakika.
Kuoa na kuoana, kuolewa ni katika mwenendo wangu mimi Muhammad.
Ndio.
Yule ambaye hataki kufata mwenendo huu hayuko pamoja na mimi.
Ndio.
Kuna watu wanaishi miaka 40 50 hawajaoana, wanazini tu.
Sasa. Ni kweli. Ni kweli.
Umeelewa vizuri? Sasa hawa si katika mwenendo wa Mtume.
Tayyib.
Mtume mwenendo wake ni nikaha, ndoa.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Sasa kitu chochote anachokipenda Mtume ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakipenda.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Hakika kabisa.
Hakika kitu anachokipenda Mwenyezi Mungu, majini wabaya hawawezi kukipenda kwa sababu wako against na amri za Allah.
Kinyume chake sasa inakuwa.
Naam.
Naam, tayyib.
Sasa majini hawa mahaba wanavunja ndoa za watu.
Ndio. Naam.
Wengine wanakuwa wanatamani yule mke uliokuwa naye, wengine wanamtamani yule mume uliokuwa naye, wengine wanaona husda tu, kwa nini nyinyi ndoa yenu iko salama?
Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Sasa wao kazi yao ni kufarakanisha, wayafarrakuna minhum baina almar'i wa zawji. Utakuta ndoa watu wanaoana kwa mapenzi makubwa, lakini leo wanakuwa maadui wakubwa sana.
Subhanallah. Ndio. Allahu akbar.
Utafikiri labda kila mmoja kamvunjia mwenzake Alkaaba.
Allahu akbar.
Umeelewa? Ndoa zinakuwa hazina mafahamiano.
Ndio kabisa. Ni kweli, naam.
Wale kabla ya kuoana kwenye masuala ya uchumba walikuwa wakizungumza vizuri, lakini walivyofunga tu ile ndoa khalas, imekuwa balaa, imekuwa mitihani, imekuwa masimango, imekuwa maneno, hakuna kuwaidhiana.
Hakika. Naam. Ndio. Allahu akbar. Ndio. Subhanallah. Ndio.
Kauli ndogo utaitoa kwa mwenzako itakuwa ni kubwa sana na itakuwa ugomvi mkubwa.
Ni kweli kabisa.
Hii yote farka wanayotengeneza ni mashaitani.
Naam, tayyib.
Kwa hakika mashaitani wabaya wa hawa wanaojiita majini mahaba na wengine wanavunja ndoa za watu.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Wanavunja ndoa za watu.
Naam.
Asante sana, wanavunja ndoa za watu. Na bila shaka hapa kwenye uchambuzi na ufafanuzi ni mpana sana, lakini tutakwenda kwa mukhtasari kwa namna ilivyo. Naam, sasa mara baada ya kuangazia sasa kuhusiana na swala zima la kuvunja ndoa, je, vipi katika swala zima la uchumi hawa majini wanaharibu uchumi?
Kwa sababu vitu vinakaribiana.
Naam.
Inawezekana kabla ya kuoa ulikuwa na uchumi mzuri, baada ya kuoa akaona vipi tuifarakanishe ndoa, ngoja tuvunje uchumi.
Naam.
Akisha kuvunja uchumi katika nyumba, subira inaweza ikakosekana.
Ndio. Ni kweli.
Manake kitu chochote ni subra.
Sasa
Subra ndio nguzo muhimu sana katika maisha yetu yote.
Ala.
Yaani subra ndio kitu cha kwanza.
Tayib, naam.
Watawasau bilhaqi watawasau bisabr.
Sabri, naam.
Imam Shafi anasema ingekuwa Qur'ani nzima haipo, iko sura hii tu basi inatosha.
Mashaallah.
Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabr.
Naam. Sabri, naam.
Subra. Sasa bila ya subra hakuna kinachoenda.
Ndio.
Na bila ya subra mambo yako yote yatavunjika, yataharibika.
Ndio, hakika.
Na usubiri katika maasi na usubiri katika ibada.
Naam. Zote mbili hizo.
Naam.
Namna gani hapo?
Kusubiri katika maasi maana yake una uwezo wa kufanya jambo lolote la kumkasirisha Mungu, lakini kwa sasa silifanyi. Nasubiri.
Ndio.
Na hapa hanioni mtu yeyote, naweza kufanya chochote lakini nasubiri, sitofanya.
Ndio.
Ndio subra yenyewe hiyo.
Naam.
Na kuna mwingine kusubiri katika neema.
Naam.
Unafahamu, yuko katika neema kubwa sana, akaweza kufanya ibada kwa zile neema alizopewa.
Naam.
Wa anfiqu mimma razaqnakum an yati ahadakumul maut.
Tayyib.
Unatoa kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokujalia, alichokuruzuku.
Ndio.
Subira yake ni kukitoa. Unajua una mali alafu ukatoa, sio jambo dogo.
Hapo Nilikuwa sijafahamu hapa.
Inataka subira kubwa.
Kumbe hapo subira yake ni ile
Ni kutoa, ndio subira. Yaani wewe ni mtu wa kusubiri, maana yake unatoa. Sio mbakhili.
Ndio.
Umebana pesa unayo, nguvu unayo, lakini unaacha watu wanakufana njaa, alafu kasema Allahu akbar, utakwenda peponi kwa kusali peke yake. Labda pepo ya mjomba wako, pepo ya Mungu huwezi kwenda bila subra.
Subhanallah.
Subra yake kutoa.
Ndio, naam.
Umeelewa vizuri eh?
Hakika kabisa.
Kwa hiyo hata ukitaka istighfar, una makosa yako tele, unataka usamehewe na Mungu, toa sadaka kwanza ili usamehewe haraka.
Naam.
Umenifahamu? Hata aya imesema ile inasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'dhama ajra.
Tayyib. Tayyib.
Khairan wa a'dhama ajra.
Naam.
Ni khairi kubwa kutoa na malipo yake kwa Mwenyezi Mungu ni makubwa. Wa a'dhama ajra, malipo ya mwenye kutoa ni makubwa sana. Halafu wastaghfirullah, ndio mtake Mungu msamaha, inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe.
Naam.
Wewe una mkono wa birika, sadaka utoi, visima huchimbi, maskini huwasaidii, mayatima huna habari nayo, halafu Allahu akbar astaghfirullah, unaweza kubaki na madhambi yako.
Allahu akbar.
Sasa subra ni kitu muhimu sana.
Ndio Naam.
Sasa katika ndoa majini wanaondosha subra, majini wabaya.
Ndio.
Kiondoka subra, ndoa inavunjika.
Naam.
Kwa maana hiyo, ili waondoshe subra, wanapiga katika uchumi. Wako majini maalumu hawa, wanapiga kutai tariqi, ambao wale wako wale ambao unaweka pesa yako siku ya pili huikuti.
Ni kweli.
Unaweka fedha zako katika sehemu box lako maalum, unadhania labda umeibiwa ndani, la, hujaibiwa, lakini imefichwa na mashetani.
Subhanallah.
Unaelewa? Hauna baraka katika kile unachokipata.
Ndio.
Kipato chako kinakuwa kikubwa, lakini kinapotea katika njia ambayo usiotarajia. Unajiuliza, hii nimefanya nini? Mbona sielewi?
Tayib.
Unakwenda sokoni na milioni 1, unarudi na 50,000, hakuna ulichonunua unachokijua.
Ni kweli.
Kumbe watu majini wabaya washapita katika njia ya kukuzayin na kukuharibia maisha na kuharibu mali yako, ili mradi subra ndani ya nyumba yako ipate kukosekana.
Allahu Akbar.
Hawa ni viumbe wabaya sana.
Ndio.
Na wakikuwa wamekudhamiria, sasa tunataka kupambana na huyu mwamba, basi wanapambana na wewe kweli kweli.
Naam. Ndio.
Wama badalhu tabdila, hawabadilishi msimamo wao mpaka wewe utakapojitambua na kuweza kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukinge dhidi ya fitna ya mashaitani wabaya wanaoharibu uchumi katika maisha yako.
Tayib. Naam. Tayib, wanaoharibu uchumi katika maisha yao. Na vipi sasa tukiangazia katika suala zima la majini ya kuhusiana na maradhi?
Maradhi.
Naam.
Ama maradhi, majini wanahusika katika 95%.
Ala.
Naam.
Subhanallah. Namna gani Sheikh? Tayib.
Sheitani unajua Wako wale mashaitani wa kutumwa, tutazungumza mbele katika
Ndio. vipindi vinavyofuata. Naam.
Ambao wanatumwa na binadamu kama mimi na wewe.
Ala.
Mwanadamu ambaye anaifahamu neema yako vizuri, anajua kipato chako vizuri, anajua uwezo wako vizuri, anajua kipaji chako vizuri, anakujua unalalaje, unaamkaje.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Sasa anaumia na mafanikio yako, anaweza akamtuma jini.
Ndio. Naam.
Wana shuruti zao, wana bukhuri zao, wanakwenda kwa waganga kuku hawa, wanawafanyia mambo. Nataka upambane na huyu asiweze kufanikiwa na umtie maradhi akae ndani.
Allahu akbar.
Kuna stroke za majini, Kuna ukimwi wa kupandikizwa kishetani, Kuna maradhi makubwa makubwa ambayo si maradhi ya kawaida.
Ndio. Ni kweli. Ala. Ndio.
Hospitali yanaonekana na wewe unaonekana unayo, lakini huna yale.
Ni kweli.
Ni zaini, imezainiwa tu ile nafsi yako na umepigwa dharabu fi jismik, wanapiga katika mwili.
Tayib.
Umeelewa eh? Vipigo vilivyokuwa vibaya.
Naam.
Kuna watu mimi nawajua kabisa katika watu ambao tumetoka mbali katika masuala ya tiba.
Tayib.
Wamepigwa na mashaitani.
Subhanallah.
Wengine walikauka wakafa katika visomo.
Ndio.
Anasomea watu ruqya pale pale anakufa.
Naam.
Kapigwa.
Subhanallah.
Wengine wamepigwa maradhi wamelala kitandani.
Ndio.
Kila hospitali akitizama hayaonekani. Wengine yanaonekana maradhi ya ajabu ajabu.
Naam.
Watu wanaulizana mpaka huyu kayapataje haya maradhi? Katika njia gani?
Subhanallah.
Madaktari wanajiuliza vipimo havionyeshi dalili kwamba huyu mtu alikuwa nayo hili ugonjwa umekuja ghafla baghtatan, vipi umekuja?
Subhanallah.
Kumbe ni nini? Ni masala ya vita baina yake na mashaitani. Tuna vita sisi na mashaitani. Shaitani hawezi kukupenda wewe. Madhali unampenda Mwenyezi Mungu, unafanya ibada, upo katika toha ya Mwenyezi Mungu, unapata kipato, umetulia katika ndoa yako, shetani hawezi kuwa rafiki yako.
Subhanallah.
Shetani daiman atakuwa ni adui yako. Na hasa shetani wa kutumwa na binadamu mwenzio.
Huyu ndio hasa. Subhanallah.
Unaelewa vizuri. Sasa ingeweza kawa ndugu yako, anaweza kawa jirani yako, anaweza kama mnafanya kazi pamoja, anaweza akawa anakujua vizuri, anawezekana akawa mtu ambaye anacheka na wewe, lakini akamtuma shetani aje asimamie maradhi yako, ukalala kitandani, hajulikani maradhi ya aina gani, mpaka unakata roho unaondoka duniani. Kumbe shetani ndo ananyonya damu yako na kuweza kukumaliza. Kwa hiyo wengi sana wanaweza wakapigwa maradhi ya stroke, matatizo ya figo, matatizo ya kifua kikuu, matatizo ya ganzi mwilini, matatizo ya kutetemeka viungo, matatizo ya macho kutokuona na kadhalika na kadhalika. Maradhi wanatia mashaitani. Naam.
Tayib, asante sana. Maradhi wanatia mashaitani, na asante Sheikh. Mtazamaji mpendwa, tunatamani tuendelee na Sheikh, lakini muda umetutupa mkono. Fuatilia sasa katika vipindi ambavyo vinavyofuata, na zaidi na zaidi kupitia nambari ya alama ya kujumlisha 255 658 39 99 19, alama ya kujumlisha 255 658 39 99 19. Wasiliana naye gwiji nguli mwamba Profesa Alhaj Sheikh Salum Mardhiya kwa ufafanuzi wa kina. Ama kwa hakika hatuna la ziada, hadia tufunge kipindi.
Hadia, ittaqillaha haithu ma kunt.
Tayib.
Na kwanza tumuogope Mwenyezi Mungu popote tulipo. Na ukifanya jambo lolote la kusaidia watu fanya bil ikhlas.
Tayib.
Na tegemea malipo kwa Allah, sio kwa binadamu.
Ndio.
Ukitegemea binadamu akulipe, asilimia kubwa sana binadamu hawezi kukulipa.
Ala.
Ni wachache sana.
Subhanallah, hakika.
Wa qalilum min ibadiya shakur.
Naam,
wachache katika waja wangu wenye kushukuru. Mungu mwenyewe anatujua.
Ni kweli.
Ni wachache sana wenye kushukuru.
Naam.
Kuna viumbe wengi sana tunao, hata ukimfanyia wema gani yeye atakulipa mabaya. Kwa hiyo malipo mazuri ni malipo yake kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadia yangu, tumtegemee Mwenyezi Mungu. Ukipata mtihani mkubwa na mdogo, basi kimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Omba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili Mungu akuondoshee msiba na mtihani ule uliokuwa nao. Hakika Qur'ani inatibu. Hakika Qur'ani inaondosha maradhi. Hakika ya Qur'ani inaondosha umaskini. Hakika ya Qur'ani inaondosha vifungo ulivyofungwa na pingu zote ulizofungwa. Kuna watu wataalam wanafunga ukindu katika mafundo 7 ili wakufunge katika siku 7 zilizokuweko duniani, maisha yako yaharibike.
Naam,
Sasa fungua kwa Qur'ani, ruqyatu shar'iyya ikisomwa sawa sawa, basi vitu hivyo vinafunguka vyote.
Asante sana, vitu hivyo vinafunguka vyote. Umeamini sasa, kama nilivyozungumza kwamba ni shekhe ambaye kapewa kipaji na karama toka akiwa mdogo na umri wa miaka 6 mpaka sasa, na hapa tungesema tuendelee, basi tungechukua zaidi na zaidi, lakini itoshe tukufikia hapa. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla, pamoja na kushukuru crew nzima ya Zinjibar TV. Asante DOP Director Photograph Kahale, asante Disam. Mimi ni Watamaaman kutokea pwani ya Fumba, Zanzibar, Tanzania. Tukutane kipindi kinachofuata katika Tibil Qulub. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa.
Allahumma inna nas'aluka al-afiya wal muafati daima fi dinina wa dunyana wa ahlina wa malina.
Amin ya rabbil alamin. Amin ya rabbi. Amin. Amin. Amin.
Allahumma sir lana awratina wa amin rawatina.
Amin ya rabbil Amin ya rabbil alamin.
Allahumma ihfazna min bayna yadayya wa min khalfina wa an yaminina wa an shimalina wa na'udhu bi'azamatika an ghutala min tahtina.
Amin ya rabbi. Amin. Amin ya rabbi. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Amin. Allahumma salli ala
Walhamdulillah.
Walhamdulillahi rabbil alamin wa ila liqa wa jazakumullahu khair. Shukran Sheikh, asante wa asante Nondo.
Hayaka Allah. Barakallahu fik. Barakallahu.